Yalishafanyika.
Hakuna kitu kizuri kama nafsi.
Ndio.
Nafsi yangu mimi ilikuwa inataka tucheze Yanga Afrika.
Wewe pia ulikuwa unaitaka Yanga.
Wewe unaipenda Young Africa.
Yanga mimi mwenyewe tangu kipindi hicho si kama ndo na nini niseme kama mfano nachagua timu ya kucheza vya, yani nafsi imetaka tu Fei nenda kachezea hapa.
Okay.
Okay.
Umenifahamu? Zipo timu za kwenda kucheza, lakini mimi nafuata moyo wangu ambapo unataka.
Hivi kwenye ule
Lakini Fei, kwa maana ya maslahi, of course mapenzi yapo. Tunasikia hata nje unapoangalia watu kama kina Messi na nani, Messi mwenyewe ukimuuliza kuna mazingira ambayo klabu yake kama Barcelona mara nyingi huwa hata moyo wake anaonyesha kwamba afichi kusema kwamba mimi naipenda Barcelona, unajua eh? Lakini bado maisha mengine lazima yaendelee. Wakati huo natoka JKU, nitaka kujua hapo kwenye mapatano uli pamoja na nafsi kwamba nataka sana kwenda Yanga, ile akili ya kwamba bwana pia nachopata kimekaje kwa maana ya maslahi yangu, ulikuwa sana na uelewa ufahamu huo au kilijadiliwa na ukakielewa vizuri kabisa kwamba hiki ndo hii humu ndo napoingia?
kilijadiliwa?
Unajua nimeenda Yanga. Tuseme Yanga nimeenda, lakini nilichokipata ni kidogo kuliko nilichokuwa nimekikata Simba. Umefahamu? Kwa hiyo nafsi yangu mimi inaniambia Fei nenda hapo sehemu sahihi.
Aha. Nenda kacheza sehemu sahihi.
Lakini ulijua kwa sababu gani hapa nachomaanisha Fei? Yaani ni kwamba kuna mazingira ambayo unajua kabisa ule uelewa unao very clear kwamba huku nitapata shilingi 10, huku nitapata shilingi 8. Huku shilingi 8 na ukwenda kupata ni ndogo kuliko hii shilingi 10 na ukwenda kupata huku. Lakini nimefanya maamuzi
Lakini
Nimeenda kwa shilingi 8.
nikiwa najua na ufahamu kabisa kwamba hii ni shilingi 8 na nimeichagua mimi shilingi 8 kwa sababu nyingine nyingine nazozijua mimi.
Kwa hiyo mimi nimeenda kwenye shilingi 8 na ndio maana nikaichezea Yanga.
Okay.
ambapo shilingi 8 hii ambayo tunaizungumza hapa ilikuwa ni milioni ngapi? 10 unasema.
Ilikuwa kama 10 hivi.
Milioni kama 10.
Lakini nafsi yangu ndio imetaka kwenda kucheza Yanga Afrika.
Hiyo tuseme hii ndio kama signing fee.
Yeah.
Ambapo pale pia pale hamkujadili utakuwa unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi.
Pale tumejadili kwa sababu mimi JKU, kusema ukweli JKU ilikuwa sichukui tuseme
Walisema kiasi gani? Kama mshahara.
yani sichukui kama vile, kwa sababu nilikuwa si askari. Kwa hiyo nilikuwa raia, kwa hiyo nilikuwa nalipwa posho. Kwa hiyo nikaona posho ambayo nilipwa JKU, lakini nikienda hapa nalipoishi, acha niende hapa.
Okay. Ukasaini.
Nikasaini na nikatambulisha Jangwani pale, na watu wamenipokea vizuri, wapenzi wa Yanga na viongozi wake walikuwa pale wamenipokea vizuri kwa upendo. Hata mimi mwenyewe nimefurahi sana kipindi kile.
Na wakati huo Fei watu hawakujui sana.
Na watu walikuwa wanijui sana, lakini walikuwa wananisikia tu kwa sababu nimecheza Zanzibar Heroes.
Wanakusikia.
Watu wameanza kunijua Zanzibar Heroes.
Okay. Wameanza kuona uwezo wako ukiwa Zanzibar.
Zanzibar Heroes, uwezo wangu nikiwa Zanzibar Heroes kwa sababu nimetoka JKU, nimeitwa na Morocco, timu ya taifa Zanzibar Heroes, kocha Morocco, na Morocco akaniamini kucheza mashindano ya challenges, Challenger.
Kocha Morocco.
Nikacheza pale Morocco akanipa nafasi, nikaonyesha uwezo wangu, ndio watu walipoanza kunijua pale kama kuna mtu anaitwa Feisal Salum.
Okay.
Kwa hiyo rasmi Yanga.
Tukaingia Yanga sasa.
Baada ya pale rasmi ndo nikaingia Yanga.
Kwa hiyo Yanga yote hii chanzo chake ni pale. Kwenye kusaini pale.
Na hapo huo ulikuwa ni mkataba wa muda gani? Na huo ni mwaka gani ulikuwa?
Yanga nimefunga mkataba ndio mwaka 2018, lakini nimefunga mikataba miaka mitatu.
Kwa 2018 ambao maana yake ulikuwa unakuja 19, 20.
Saa 20, baada ndo baada hapo ndo akaja akaingia mdhamini pale, akaingia na baadhi ya viongozi wakawepo pale kidogo kidogo, hali ikawa nzuri ya timu ndio hivyo.
Kwa huo lakini sio mkataba huu ambao tunauzungumza sasa hivi, kwa sababu
Huu ni wa pili.
Huwa sio na ulikuwa shaisha.
maana yake ulikuwa ushaisha. Okay. Huu ni wa pili.
Ulikuwa shaisha.
Wakati huo Yanga walikuwa kidogo ulikuwa unasema hali haikuwa nzuri sana eh? Ile mkataba wa kwanza ule.
Ilikuwa sio nzuri sana.
Alikuwa hajaingia mdhamini bado.
Alikuwa jengia mdhamini kidogo, ilikuwa tuna ndio hivyo, ndio hali ya timu inavyokuwa, kuna kupanda na kushuka.
Okay.
Sasa.